Hii ni Sumbawanga na hii ni exclusive interview na mzee Omary Nyembo, baba yake na msanii wa mziki wa Bongo Flava Ommy Dimpoz. Kama unavyojua usmart wa Ommy Dimpoz tunavyomuonaga, kumbe mzee wake ni vile vile halivyo. Tumefika huku tumekuta sifa zake lukuki kuhusiana na usmartness aliyokuwa nao kwenye chombo chake cha bajaji, lakini pia watu wake anafanya nao kazi. Kwa ujumla ni mzee fulani hivi smart sana. Bana, sifa bana, bajaji yako ni kali sana. Alafu ni mwana Yanga kwanza.
Mimi sio Yanga.
Sio Yanga?
Hii sio Yanga. Hii watu wakiangalia kama Yanga wanakubali kwa Yanga sawa Yanga. Mimi kumbe nitafanya kazi na wana Yanga. Hii ni CCM.
CCM.
NCCM. Kwa sababu kwenye CCM pia nimekuwa mimi kiongozi, nimekuwa katibu mwenezi wa CCM wilaya Sumbawanga mjini mwaka 2000 2002. Mwaka 2000 mpaka 2005.
Bana, bajaji yako ni safi sana mzee.
Ndio. Kwa kweli najitahidi na kwa kuwa na rangi naipenda, kwa kuwa ni chama changu. Ni chama changu ndio maana unaviona hivi. Na hata hivyo mtu akisema kwamba hii bana ni Yanga, mimi nafurahi kwamba nitapata wana Yanga, nitapata wana CCM. Mimi ni Simba bwana, mimi mnyama sana. Mnyama sana.
Unasema mbona kama baba Yanga afu Ommy kama ni Simba fulani hivi.
Hapana, mimi ni mnyama sana. Hata wewe unajua kama mimi mnyama. Mimi mnyama sana, sana.
Okay. Okay. So mara nyingi unakuwa ni kwa ajili ya unatembea na maji nasikia kabisa kwenye kidumu kwa ajili ya kusafisha bajaji yako.
Kwa sababu hii bajaji inapaki hospitali. Hospitali kama unavyojua manesi, madaktari wanahitaji vitu ambavyo wao kama madaktari ndio maana wana uniform nyeupe. Kwa hiyo kila mara wanakuwa wako safi. Sasa sio mtu anapanda bajaji anakuta dereva mchafu, anapanda bajaji akishika hivi anaona vumbi. Mtu anakuja kazini asubuhi anataka achafuke. Kwa hiyo kila mara anakuwa makini juu ya usafi.
Kuna wakati nani Ommy Dimpoz alikuwa kwa salama, alikuwa anahojiwa akaulizana issue ya usafi. Ile ulisikiaga?
Ile nilisikia, ile nimesikia manake Salama Jabiri anamuuliza, wewe Ommy, kwa nini mbona wewe unajipenda penda unanatanata unakaa sawa smart smart?
Mnata sana.
Yeye akamwambia, bah, hii mbona nimechukua element kidogo kwa mzee. Mzee ndio namna yake, akiingia bafuni basi wapangaji wanalalamika. Yeye ukata masaa 6 masaa 7. Na ni kweli. Sio kama ni kitu cha kujida. Mimi kwanza kwa asili yangu tunapenda usafi. Mimi bado kwa asili yangu ni Manyema. Manyema ukisikia mtu anakuambia Manyema kuna makabila kama matano, Wabangubangu, Wakusu, Waluba na Wahombo. Kwa hiyo mimi ni Mluba. Mimi ndio maana unaona hata katika majina kwa mfupi tu naitwa Faraji Nyembo, lakini mimi ni Faraji Saidi Faraji Karume Kabale Nyembo. Ili neno Karume huku Tanzania wanamuita Karume, lakini sio Karume, ni Kalume.
Kalume.
Mtoto wa kwanza wa kiume anaitwa Kalume.
Kalume. Okay.
Kwa hiyo mimi ni Kalume. Unaona bwana? Alafu ni Kabale Nyembo. Kuna mwandishi mmoja wa nadhani ni mwandishi wa habari wa Radio Tanzania anaitwa Karume, anaitwa Kabale. Nahitaji sana kumuona hili jina amelipata wapi, kwa sababu jina la kwetu.
Na kwenu kabisa.
La kwetu kabisa.
Kwa ndugu yenu kabisa.
Anaweza kuwa ndugu yetu. Bwana.
Kwa hiyo usafi umeanzia kule kwa.
Asi kuanzia kule hata baba yangu, mama yangu wote, kwa sababu mama yangu tena asili pia ya Kongo. Yeye alitokea jimbo la Kivu, ni Wabwari wanaitwa Wanyakaramba. Baba yangu mimi ni Mluba ni wa Manyema wa Luba. Wanatoka jimbo la Shaba. Zamani wakiita Katanga, sasa hivi na Lubumbashi. Ndio alikotoka babu yangu. Na babu kule kwao ni chifu. Chifu Nyembo. Kwa hiyo hata Omari yuko Nyembo, basi naye anaweza kupata uchifu kwa aina nyingine vingine. Maana uchifu una aina nyingi. Unaweza kuwa uchifu kiongozi, uchifu ukiwa na hela basi chifu vile vile. Hasiwezi kujua sio Omari atakuwa nani.
Okay, turudi kwako mzee wangu.
Ndio.
Ommy ni mtoto wa ngapi Ommy Dimpoz? Kwa sababu ni mtoto wa ngapi?
Omari katika Omari ni mtoto, kwa hesabu zangu mimi ni mtoto wa 9.
Kwa sababu kwa hesabu zako.
Zangu mimi mtoto wa 9.
Kuna hesabu zingine tofauti.
Ndio nilichokuambia sasa mimi sina hesabu watoto wangu. Japo kwa sababu huwezi kusema watoto kwa mfano watoto wote 9 wa tumbo moja. Kuna mtu mmoja amezaa watoto 6, mtu mmoja mtoto mmoja, mtoto mwingine watoto wawili. Alovumilia basi amezaa kama hivi, huyo naye watoto 6 kavumilia.
Okay. Kwa jumla ni watoto wangapi unao?
Watoto wako 10. Wako 10. Wako 10. Lakini nataka nikwambie kwa sababu watoto wengine ni watoto wa eka eka. Kwa sababu
Sasa kwa ujumla wote sasa, si watoto mtoto 17.
jumla watoto 17.
Sasa shughuli ipo.
17.
Kabisa 17.
Ndio maana nakwambia Omari ni wa 9. Lakini katika watoto 17 mmoja amefariki.
Na pole sana.
Mmoja amefariki wa kwanza ambaye alizaliwa 74.
Okay. So baada ya Ommy Dimpoz wakaja mapacha.
Baada ya Ommy Dimpoz ndio wakaja mapacha. Wameanza mapacha afu Ommy Dimpoz.
Okay.
Hassan na Hussein.
Hassan Hussein. Hassan tumekutana naye pale.
Umekutana naye kwenye bajaji ile.
Naye tumemwona naye pale.
Na ni sop sop vile vile.
Tumemwona akasema hii familia yote sopsop.
Ni sop sop. Yani mimi watoto wangu nawaombea Mungu, yani wawe sop sop kuliko hata mimi. Maana ndio wakati unakuwa kijana unakuwa mchafu mchafu, haipendezi.
Haipendezi kabisa.
Unataka uwe mtanashati bana.
Ommy Dimpoz anakujaga huko.
Ommy Dimpoz kwa wasanii ilikuwa fiesta ya kwanza ilikuwa aje hapa, ndo kama aenda South Africa kwenye ule wimbo wake Wanjela.
Wanjira.
Basi hakuja. Tena mimi mzuri bahati mbunge wetu nilikuwa karibu naye sana.
Ndugu yangu, jamaa yangu, mbunge wangu. Kwa hiyo alikuwa ameniambia kwamba namleta Omari. Nikamwambia vizuri, itakuwa vizuri sana ili ndugu zake wamtambue. Basi bahati nzuri ndio akaenda South Africa. Kwa hiyo hakuja. Kwa hiyo tunamwombea aje tena. Na mashabiki wengi tu hapa.
Lakini si unawasiliana naye?
Tunawasiliana sana tu. Sana tunawasiliana naye.
Hana shida.
Kwanza hivi mitandao hivi hizi interviews anaziona kule.
Anaziona kule.
Anaziona. Mimi sina matatizo.
Hana.
Kwanza namuombea sana. Hii leo ndio birthday yake.
Ah, leo birthday yake.
Birthday yake leo.
Ah, wow, safi sana.
Bwana. Kwa hiyo namuombea Mungu sana. Maana mzaliwa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 87.
Amezaliwa tarehe 10 mwezi wa 9 87. Ah, mzee, miaka hiyo.
Miaka hiyo bwana.
Okay.
Watoto wa dereva hao.
Watoto wa dereva.
Watoto wa dereva.
Watoto wa dereva. Enzi hizo dereva ni wazifa au?
Kwanza hata mataniboy zangu, kuna mtaniboy wangu mmoja alikuwa anafanya kazi Wizara ya Fedha na amestaafu. Alikuwa ananiambia bwana Omari vipi, hata anaanza kunikumbuka wakati mimi naendesha tenki ya mafuta ya kampuni ya uchukuzi Rukwa. Kawaida unapoingia BP kupakia wengine na mtaniboi wala wengine. Kwa hiyo yeye ndio alikuwa anabaki na Omari nje pale.
Ah.
Na Omari tulikuwa kila nikifika Dar es Salaam yeye ndo analilia na kuwa naye, anapanda kwenye gari na kuwa naye. Unaona mpaka siku ya kuondoka, na siku kuondoka sasa na ilikuwa ugomvi. Anataka kuja yeye anaita Sumbaranga.
Anaitwa Sumbaranga.
Sumbaranga, anasema nataka kwenda Sumbaranga. Unaona bwana. Basi ndivyo hivyo.
Okay. Okay. Na lakini mnawasiliana kama hivyo na
Tunawasiliana sana, tunawasiliana sana. Kwa sababu hata namba yake na simu na mimi sina simu ya smart.
ya WhatsApp, lakini mnawasiliana.
Mimi na simu yangu ya button, lakini nawasiliana naye tu.
Okay. Okay.
Na mara nyingi mimi sipendi kumsumbua sumbua. Unajua wasanii kwa asilimia kubwa unapowapigia simu kuwapata labda hii ya kuchati. Kwa sababu wana usumbufu, wanasumbuliwa sana.
Okay.
Sasa mimi sipendi kumsumbua.
Kwa nini mtoto wako?
Simsumbui, ni kwamba kama yeye akiwa na shida na mimi, nataka mimi wawe huru. Watu wangu wote nataka wawe huru. Kila mtu afanye kwa mambo yake, kwa maamuzi yake. Sio kwa shinikizo, oh baba akijua ile hivi hapa. Na usio bahati mimi katika watoto wangu wote hakuna mtoto mlevi. Lakini kama hata angekuwa mlevi, yeye apige maji tu, hakuna shida. Itafikia mahali anaweza kaacha tu yeye mwenyewe.
Okay. Na Ommy Dimpoz kama unavyosema, yeye pia sio mlevi, lakini ni msanii na ni wana wadhifa mkubwa mjini hapa.
Ndio.
Nimeona comment nyingi nyingi, hasa babake anaendesha bajaji, anajishughulisha vizuri sana, tofauti na wazazi wengine wanalalamika lalamika sijui njaa na nini na nini. Wengine wakawa wanashangaa wanasema, au kama labda Ommy Dimpoz amemsaliti nini mzee?
Unajua mara nyingi duniani kuna mambo mengi sana. Mimi kuna gazeti walikuwa wakijaribu kutaka kunichafua mimi na Ommy. Walichukua picha zangu bila mimi kuelewa. Kwa sababu bajaji ya kwanza nimenunulia Tabora. Nifanyia kazi, yani nilikwenda kwenye msiba, nikakaa pale, nikanunua bajaji, nikafanya kazi miaka miwili pale. Basi walipojua tu mimi nibaki Ommy, tayari waandishi media mbalimbali zikaanza kunifuata. Unaona kuna media nadhani ile ni ya Tabora, tukafanya nao interview, wakaja kuniomba nifanye interview. Sasa mimi kwa sababu ishatoka kwenye magazeti kuchafua kwamba ati mimi nasema nahangaika, naendesha bajaji, sijui na ziki. Bajaji yangu nitakuja na ziki. Unaona bwana? Basi sasa kwa sababu ile na ile imetoka kwenye gazeti, na gazeti linasomwa sehemu nyingi. Sasa ina maana kwamba nataka kunichafua, nikajaribu kuongea na niongee na Bonge huyo hapo. Nikamwambia bwana Bonge, mimi nataka nishtaki ile gazeti. Bonge akaniambia, hii kwa mjini ni kiki, nyie tu sio wapi mikoani. Wao cha kawaida tu, achana nayo.
Tena nayo.
Lakini mimi nilikuwa nataka kukata kumsafisha kwamba bwana, mimi na yeye hatuna matatizo. Tutakuwa na matatizo na mtoto vipi? Mimi na yeye hatuna matatizo. Mimi ni baba, yeye ni mtoto. Sasa yeye hata akae kwa wakati wake, akipata pesa yake akisema kwa leo ni mzee, nimuone, ni yeye mwenyewe. Lakini sipendi kumpa mimi mtu headache mtoto. Unakuwa unampigia simu mtoto, mtoto anasema, anamwambia rafiki yake, mwambie iko charge, mwambie iko charge, mwambie iko charge. Hiyo inamsumbua mtoto. Kama unavyojua maisha, nyinyi ndio vijana. Pengine hiyo hela unayopata haikutoshi. Sasa mtu mwingine tena anaanza mambo yake. Sasa mimi usiwasumbue watoto. Wala mimi siwezi kuwa kama baba wengine. Sitaji baba gani, lakini kuna baba mzazi wa msanii anagombana, analumbana na watoto wake. Haifai. Wewe muombee Mungu tu. Yule ni mtoto. Sasa unapogombana na mtoto wake, na watu wengine nimesikia wanasema, oh, unajua mama kawalisha sumu mtoto, yani ina maana wasanii wengine wanagombana. Nadhani mnawajua mingi sana, sitaki kutaja majina, lakini wanagombana na mzazi. Sasa ni makosa yale. Mzazi kazi yake ni kuwaombea watoto. Sio hata watoto. Kama kwa mfano mtoto, mimi mtoto hawezi kunilani, lakini mimi naweza kufanya kitu kama hicho. Lakini sasa haipendezi. Mungu aniletea mimi. Wewe umempa nini Mungu kukupa watoto? Wewe waombee watoto. Mungu atawasaidia tu wakue. Sio umewekeza kwa watoto, yani umezaa watoto kama mparachichi utangua matunda. Abi.
So Ommy Dimpoz kufanikiwa ametoka kwako.
Kufanikiwa kwa sababu mimi baba yangu alikuwa pia ungesema ni msanii, kwa sababu babangu anapiga sana malimba. Malimba, tumba yeye. Sio unajua kabila yetu sisi kule wanaitwa Waluba. Huku Tanzania wanaitwa Warua.
Sasa zile ngoma zao wanavaa manyoya mengi sana hivi. Alafu wanacheza sana ile. Na hata mipigo yako, kwa mfano ukimwona kuna msanii amefariki, Shem Ibrahim Karenga. Alikuwa anajaribu kuwapigia sana muziki yao kwa rhythm ya ile ngoma wanayopiga. Maana ngoma za kiasili unaweza ukaipiga kisasa ikawa nzuri. Sasa baba alikuwa anapiga sana ile. Sasa sijui katika asili, unajua asili inaendelea. Sasa sijui hao kina Ommy mpaka nimeshaulizwa mara nyingi sana, je, katika familia yenu kuna wasanii? Sasa wewe mimi nitajua hiyo, siwezi kujua. Lakini kwa sababu baba alikuwa anapiga sana hii kitu, malimba, ngoma, tumba, nini, kuna kitu kingine likembe. Basi labda Omari naye akachukua hiyo.
Kachukua hiyo.
Labda akachukua hiyo.
Okay.
Yeah.
So kuna wakati kipindi fulani Ommy Dimpoz alikuwa anaumwa na nadhani pia baba ulikuwa karibu naye sana katika kumweka sawa.
Tena ile nimeiomba sana ile, nimeomba na jamaa zangu tumefanya maombi mengi sana. Ile alipokuwa naumwa mimi nimeshahojiwa sana kwamba wewe kama mzazi Ommy amefanyia operation South Africa, wewe kama mzazi ungesemaje? Ungependa uende? Nikamwambia mimi South Africa sio Dar es Salaam, kama nitapanda basi kwenda nani kule. Lakini dua yangu pia inapenda. Naweza nikaa nikaenda pale. Kama Mungu anataka kufanya rehema zake aondoke, ataondoka tu. Lakini mimi nilichokuwa mimi ni kumwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amuafu. Basi katika maombi haya na watu wengi tu na wamemuomba. Maanake duniani ukiletwa wewe sio kama umeletwa wewe duniani kama wewe ni wewe, una watu. Kwa hiyo kuombea basi Mwenyezi Mungu inshallah akapona.
Okay. Unatarajia sasa aoe sasa na mambo mengi.
Hiyo kila mara ni waandishi wanakuwa wakiniuliza sana habari ya kuoa. Kuna mtu mmoja mwandishi gazeti la E-News. Siku Simba anacheza na timu ya Namungo hapa, alipanda bajaji yangu hiyo anaendesha sana. Akasema bana, akamuuliza yule dereva, huyu bwana mbona imeandikwa hiyo Rockstar alafu kuna picha ya Ommy Dimpoz na Alikiba. Sasa huyu ana washabiki mpaka huku. Yule bwana akamwambia babake si yupo huku, yeye akabishana naye sana. Sasa mimi nimesoma naye Mbeya Secondary School, babake mimi namjua. Akaambiwa wewe humjui, babake mzazi yuko hapo. Walinitafuta sana mimi. Basi katika interview tulikuwa tunafanya, yule bwana ananiambia Ommy na mtoto wa kizungu, wewe unasemaje? Nikamwambia wewe mwandishi unaniuliza habari ya mtu mwingine? Hiyo haya masuala ya mtu mwingine. Kuwa na mwanamke, kuwa na mtoto ni mtu mwingine. Mimi ni basi nimewapeleka stendi. Sasa abiria wakifika stendi kila mtu anakwenda anakokwenda.
Anajua mwenyewe.
Sasa unamuuliza mtu unamuuliza dereva wa basi au conductor, wale abiria wameenda wapi? Swali gumu.
Hawezi kujua. Hawezi kujua.
Mimi yeye akiamua kwa mfano anasema sasa twendeni Mjapani, Mholanzi, yeye yoyote atakayeona yanamfaa amoe.
Awe mzungu, Mchina. Unajua wazee wa zamani mlikuwa mna ile tabia mnatafuta binti wametulia wa huku.
Mimi sio mzee wa zamani, mimi mzee wa kisasa.
Sawa, lakini zilikuwepo hizo.
Ndio ninachokwambia, wazee tulikuwa tunapangiwa. Sisi tulikuwa tunapangiwa.
Binti huyu.
Unapangiwa wewe labda wewe mke gani, ukoo gani, dini gani. Mimi cha kumshauri labda ni dini moja, kwa sababu kuna leo kuna hatima. Kumetokea kifo. Mtamzika kwa imani ipi? Ndio maana unatakiwa nikushauri kwamba kama mwanangu uoe kwa dini yako. Lakini mwanamke mara nyingi wanawake asilimia kubwa dini yao hawana dini. Wao kisha kuwa mmempenda yuko tayari kukufuata wewe. Unaona bwana. Kwa hiyo yeye aoe kokote anakotaka. Mimi namwambia Mungu na niko radhi. Unaona? Sana tu atakapozaa watoto wake, ataambia watoto wangu twendeni mkaone original yangu.
Mkoone kopi yangu.
Sasa ndio atakuja na watoto. Baba, hata nikiona kwa mfano wazungu.
Yeah, kabisa kabisa.
Baba watoto wangu, wajukuu zangu, basi hivi.
Okay. Unajua unasikiliza vyombo vya habari kama unavyosema magazeti na nini. Kuna wakati Ommy Dimpoz alionekana kuaruzana na rafiki yake wa karibu sana Diamond. Walikuwa na washikaji sana. Wewe ulikupata usumbufu wote.
Nimehojiwa sana hiyo, nimesema hivi. Nimewaambia waandishi wa habari, nyie kama waandishi wa habari na media mbalimbali, mmeshindwa kuwapatanisha. Ikiwa Magufuli alikuwa anasuluhisha mambo, nyie mmeshindwa kusuluhisha. Diamond ana asili nadhani ya Kigoma kama sikukosea. Sasa mmeshindwa kwa, lakini wana kitu chao wanakijua wao. Diamond na Ommy Dimpoz wana vitu ambao wanavijua wao. Na wana vitu vya in deep, vitu vya ndani sana.
Ndipo siri sana, siri.
Unaona bwana?
Vijana wale.
Mimi nimesikia sielewi, lakini nimefanya kusikia. Mimi niko Sumbawanga kufikiria, lakini kwa kuwa nafuatilia hata kuuma kwake kuna hisiwa kumetokana kitu kama hicho. Sasa hebu niambie, nani atasuluhisha hicho kitu?
Okay.
Nani atasuluhisha?
Ngumu sana.
Sasa kwa hiyo ni kwamba yani kwa mfano mtu akuchimbia kaburi anatakiwa aingie yeye sasa. Wewe unakuchimbia mtu kaburi uingie wewe. Kama kuna uwezekano unataka muingize yeye.
So
Sasa mimi siwezi kuingilia ugomvi wao, lakini ni vitu ambavyo havipendezi.
ipendeze.
Havipendezi. Hata wasanii wa zamani walikuwa Sikinde na Otu walikuwa wanajaribu kugombana, lakini walikuwa wanataka kuuza. Asma Kidogo na Omar Kopa walikuwa wanalumbana, huyu kinyago cha Mpapure, huyu hivi. Ilikuwa wanataka kuuza. Lakini sasa ule ni uadui mbaya sana.
Hizo nyepesi nyepesi ulizipata wapi?
Hizi ngoja nikwambie, ukishakuwa msanii mkubwa uelewe kwamba kwa mfano nyewe mmekuja kuja hapa tayari watu wameshawaoneni, mmeshakuwa na marafiki na hivi watu wanafuatilia.
Bajaji au huku unapata pata?
Kwa mfano Mwijaku akitembea tu hivyo anaitwa Mwijaku, Mwijaku, sio unamjua? Sasa hizi habari kutokana na matatizo yao watu wengine wanayajua. Wengine wanatoka Dar es Salaam wanakuja huku wanatuambia habari zao.
So lakini sasa Omari ni Muislamu au kuna imani mlimuita nyumbani mkamwambia na yeye aje apite pite sehemu ajikaze zaidi ama?
Umeona bwana? Kujikaza kitu gani? Unajua, sikiliza nikwambie, bahati nzuri mimi si niko hapa Sumbawanga, sina imani zaidi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana unaona nasali sana. Mimi nimekuja mkataba wangu, malaika amekuja nao mkataba wangu wa kuishi duniani na kuondoka duniani. Kwa hiyo hata sijui uende ukachukua ma bullet proof, sijui ukajichanja machale, haisaidii kitu. Kubwa katika wazazi, mimi wazazi wangu wote nimewazika hapa. Wamenifuata. Mama amekuja hapa, ameugua, amekufa, nimemzika hapa. Baba amekufa hapa. Sijawahi kushika maiti zaidi ya wazazi wangu. Wazazi wangu wakiniombea sana, sana. Mimi nimeanza udereva mwaka 70 na miaka 19 kwa magari makubwa. Nimesafiri ndani na nje ya nchi. Lakini ninachokwambia mpaka nimeamua mimi mwenyewe kuacha udereva, sijagonga wala kukwaruza. Kwa sababu wazazi wangu wananiombea dua mimi, wanainua mikono kwa Mungu.
Kwa usmati huu unakwaruzaje ndugu yangu? Wakati tunasikia hata bajaji yako akipanda watu watatu unaambia shuka shuka.
Hii si overload, hii bajaji siwezi ku overload kwa sababu capacity yake ni watu watatu, kilo 210. Sasa wewe unapakia tani moja kwenye bajaji? Wewe unaona unapata pesa lakini kula sio siku moja. Kwa hiyo maana hiyo mimi ni kwamba yani niko makini sana.
Uko makini.
Niko makini sana.
So unawaambia nini sasa Ommy Dimpoz, lakini pia na upande mwingine rafiki yake Diamond ambao waligombana, unawaambia nini? Wewe ni baba pia, unaweza ukasema neno lolote. Sisi alafu pia ni Muislamu na wote ni Waislamu wale.
Mimi nawaombea Mungu wapatane kwa sababu katika imani nyingi za imani za dini, hizi imani ya kiroho inazungumzia kupatana. Wakristo wanasema heri mpatanishi, hao ndio watakayopata uzima wa milele. Na dini ya Kiislamu pia inazungumzia habari ya suluhu na kusameheana. Unajua, kwa sababu ukimwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndio hakimu wa mahakimu. Basi mimi ningeomba, lakini sijui kama inawezekana, ningemuomba Mwenyezi Mungu hawa wapatanishe, hata kama kuna uadui kibiashara. Maanake unavyojua mambo ya dunia ni mengi. Simba na Yanga hiyo, alafu mvutano uwepo. Lakini mimi ningekuwa kama maombi yangu mimi, nyie wenyewe kule, hebu jaribu kuzungumzia hili swala la wao kupatana, si zuri, kwa sababu nadhani lebo ya Rockstar na WCB sijui kama kuna wanaiva. Hatusikii vizuri. Mimi kwa mfano hata kwenye flash yangu nimekuwa nikiulizwa nyimbo gani za mwanao unazozikubali, na waeleza nyimbo zote nazikubali, na zipo kwenye flash. Na je, kuna wasanii wengine unawapenda nyimbo zao? Sikio huwa linakuwa na njaa ya kusikia vitu vipya na vizuri. Mimi yote nasikia, tarabu nasikia nyimbo zote. Na kwa sababu mimi na damu ya kule kwenye muziki, kwa maana hiyo napenda muziki. Kuna watu wananiambia tu kwenye bajaji yangu, mbona flash yako uweke vitu vya dini dini? Dini sinayo mimi mwenyewe. Sasa na abiria watakuwa unawekea Qur'an kwenye chombo.
Inakuwa ni shida
Sasa watakuwa wengine wameingia wa Kristo, au unaweka kwa mfano wa Kristo awe dereva Mkristo, alafu anaweka nyimbo za kwaya na hao ni Waislamu, wanajisikiaje?
vibaya.
Watu wekee nyimbo za kufurahi za dunia tu, kwa sababu hii ni dunia.
Okay, lakini wewe kama mzazi uliwahi kuongea na Ommy kwa namna yoyote kuhusiana na hichi ukamuuliza kwani hichi ikoje?
Hii sijawahi kumuuliza.
Kuzungumza naye. Lakini yanayosemwa ni makubwa zaidi, ndio maana kwa sababu anaripotiwa vyombo, ndio maana unasikia hivi.
Hii sijawahi kumuuliza. Hatunasikia haya na hata yeye mwenyewe. Kwa mfano mimi nilikuwa nafikiria tu kwamba siku moja nimewahi kuhojiwa kwamba kwa nini wakati ule ameumwa, kwa nini hawa wasanii wakifikia level fulani wasiwe na bodyguard? Adui, yani unaambiwa huwezi kujikinga naye sana kwa sababu imeandikwa. Wewe unapokuwa umetoka, elewa unajenga watu wazuri na wabaya. Basi kwa kuwa Mungu amekupa akili, anza kujua kwamba duniani hapa hatutakiani mambo mazuri, tunatakiana mambo mabaya. Wewe kama unatoka unakuja namna hiyo, kuna wengine wanapenda, yani kama unazama kwenye kisima au ziwa au bahari, mtu akudidimize. Sasa kukutoa, hayo huyo ni wadui wa kibiashara wanaita duniani. Sasa usifikiri watu watakupenda na kuchekea. Hata chakula. Watu wanakula pilau, pilau. Kuna mtu mwingine hataki pilau, anataka kande. Basi vitu kama hivyo.
Shukrani sana mzee wangu.
Ndio bwana, shukuru sana bwana.
Mzee Omary Nyembo.
Karibuni sana, karibuni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.